So nilikuwa tuseme in short, nilikuwa nimeingizwa kiilluminati. So nilikuwa nafanyia Illuminati kazi. So tunachukua wanadada tunawatoa kafara, then tunawapeleka kuna kichumba kietu kule.
Mnawapeleka wapi?
So kuna mizimu yetu ile ambayo inakunywa hiyo damu. Unajua Illuminati ni ile watu ambao wananyonya, wanapenda damu, kumwaga damu sana kwa wingi. So mwanadada anaitwa Tumaini, maskini mwanadada wenyewe. Mimi nikamdanganya, then nikamwambia, oh, can we have miale inatoa, inaangaza miale. So mimi nikapeleka upanga, kupeleka upanga, nikasikia Tumaini anapiga nduru kabisa. Akaniambia, mbona sasa wataka kuniua mpenzi wangu?
Sasa anapigia nduru pale kwenye mwili.
Ungeniacha. Ile nafsi yani yenyewe inasonona, inaniambia sasa mpenzi wangu, tulikubaliana nawe mwanzo kuwa utanitunza, utakuwa na mimi kwa shida na raha, na msalaba wangu ulisema utaubeba na utafika nao. So nikaanza kula mchuzi. So nikamwambia Tumaini, mimi nina furaha sana kukupata na wewe. Mwanzo wewe ulibisha hodi katika moyo wangu, nami nikakupokea. So nataka tuanzishe na hii safari letu la mapenzi, nataka tubaki tumeandika historia ya mapenzi. So kidogo kidogo tu hadi kabla hatujamaliza mazungumzo. So nikapigiwa tena simu na boss. Mwanzo ilikuwa bado ni mchana mchana hivi ile. So ilikuwa kitu saa 9 saa. Then at the end of that kuna juice fulani tukaletewa, inakaa kama maji ya madafu. So nikapatiwa nikayanywa. So nilipokunywa hivi, yani nilijihisi ni kama niko katika ulimwengu mwingine. Yani sikuwa kama yani kuna kitu fulani, kuna hisia fulani. Yani nilijipata na kihisi tu. Yani hadi nikapoteza fahamu kabisa. Yani nilikuwa sijielewi kabisa.
Mapenzi yanarun dunia. Na iwapo utajipata mapenzi yanakuokolea kwa vitu zingine, then be it. As I said earlier, in the pursuit for greatness, in the quest for riches has taken a new dimension, whereby us as young people, we get involved in the most weirdest things in this life to get that paper, to get that rich is tupate tu utajiri. Our today's episode iko bado kwa jamaa ambaye aliweza kuishi pale Uswahilini, akaweza kujihusisha kwa mambo ambayo yalikuwa yamfanye ako kwa ile harakati wanatoa mtu kafara, lakini mapenzi pia ali fall in love na victim, eh? Na hiyo ku fall in love, now that is where now the story changes. And as we are here to listen to him, let's now listen to how the story changed na ikakuaje. Karibu sana kwa show. Kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na umetokea maeneo gani.
So kwa majina mi naitwa Brother Bernard. So natokea mji wa Siaya. So nimezaliwa Siaya, nimelelewa na wazazi wangu wote wako Siaya. So nimesomea Siaya, lakini kitu imekuwa ikiniumiza kwa muda. Wakati nilikuwa shule, nilikuwa na wazazi wangu ni maskini, walikuwa maskini sana.
Yeah.
Walikuwa hawajiwezi katika kifedha. Nyumba yetu ilikuwa imechakaa chaka chaka. Mavazi ambayo nilikuwa nikivaa yalikuwa yamechanuka sana. Hadi mimi pale shuleni nilikuwa tofauti sana na wenzangu. So siku moja nilipokuwa nikitokea shuleni, ilikuwa jioni, ilikuwa kitu saa 10 hivi na nusu, sikosei kabisa, ilikuwa saa 10:30. So wakati nilikuwa pale njiani, kuna bibi moja alikuja akapita na kigari hivi, akakisimamisha, akaniambia anaitwa Bi Mtego. So mimi sikujua Bi Mtego inamaanisha nini, kumbe ni yeye ndiye alikuwa chanzo changu. So akaniambia kuna ajira inatokea, kazi ya pesa mingi sana, mbona ujisumbue, si uende ukasome, uende ukapata ajira azina hata ukuje ukasaidia wazazi wako. So mimi akili karani mbio sana, ikasema hii ni malaika ameshukishwa na Mola. Kumbe sio, nikadhani ni malaika ameshukishwa na Mola.
So nikakubaliana naye, akaniambia siku fulani wa fulani wa fulani hivi nataka tukutane eneo fulani. So si mimi nikaendelea kusema ah, ni vizuri, nikaendelea kuenda shuleni. So siku ya pili tena nikakutana naye at the same same place, akaniambia kuna hizi mavazi nataka nitakupatia.
Na ni mama wa umri gani hivyo?
Alikuwa mama kama miaka 40 hivi sikosei, 40. So akaniambia hizi vazi ambazo naenda kukupatia wewe, ukitoka jioni shuleni utapitia hapa nitakupatia. So nikaenda then as in nilikuwa natoka jioni, tukakutana naye that same place, akanipatia hizo nguo, akaniambia kesho amka tu mapema kama vile muda ambao naenda shuleni, then utakuja eneo fulani. Akanichorea ile eneo pale ambapo tutakutana. So mi nikaingia pale, nikaingia msalani. Nilipofika kwenye ile eneo nikabadilisha yale mavazi, then nikatoka. So nilipotoka akanipigia kwanza alikuwa ameniachia rununu kadogo hivi sikosei, karununu kale kabato kale kakubonyeza vidude. So aliniachia, nikampigia nikamwambia mi niko tayari. Akaniambia nakutumania mtu akuja akuchukue. Nikasema vizuri sana, mi tayari nishajipanga, then mtumanie.
Huu wakati wote hujui ni nini na
Mi sikuwa najua nini inaendelea. Aliniambia, mi nikajua tu ni nini ajira naenda kupewa. So tukafanya 1 2 3, nikajipanga kidogo, nikaona gari nakuja aina ya Range Rover na wanaume wawili hivi. So simi wakaniambia karibu ndani, ingia twende.
Na huyu mama alikuwa anaendesha gari gani?
Hiyo mama alikuwa anaendesha naye the same same Range Rover, but yeye alikuwa ni watu wake wa kazi, alikuwa amewatumana ili nichukuliwe niende nipelekwe ng'ambo nikafanye kazi ambayo itanipea pesa nzuri. So mi nikakaa ndani, tukaanza safari, tukang'oa nanga hadi tukafika. Tulipofika nakumbuka vizuri sana, ilikuwa imeandikwa Chenga Ways, ilikuwa restaurant kubwa sana. So mi nikaingizwa huko ndani, aha, nikaingizwa kule ndani, tukaanza 1 2 3, then nikaambiwa muda wako wa kusafiri ni kesho saa ngapi? Saa 12 itakuwa.
Safiri kwenda wapi?
So itakuwa ndio nasafirishwa kuenda ng'ambo, tiketi itakuwa ishatumanwa, then ni kung'oa safari nikienda ng'ambo. So mi nikasema ni vizuri sana, naenda kusaidia wazazi wangu, nikipata kazi hizo nzuri nitasaidia wazazi wangu na mimi nami nitaweza kujisaidia kimaisha. Kumbe sikujua yote ilikuwa ni mtego. So tukaendelea hivyo. So nilipoingia kule Chengaways, sikosei kabisa, ilikuwa imeandikwa Chengaways huko hivyo, nikakaa kaka, nikaona muda unaendelea kuyoyoma. Kasema hey, muda unayoyoma hivi, sioni tiketi kitumani wa ndege nini nini.
Na hujui kazi gani pia unaenda kufanya huu.
Sijui ni kazi gani nilikuwa naenda kufanya. So muda ukaendelea kuyoyoma. As in nilipofika saa ngapi? Saa 11 na unusu. Nikasema hey, kwani kazi yenyewe huyu bibi vipi apige hata simu? So kidogo tu baada ya nusu dakika hivi nikaona anapiga simu akajitambulisha, hello, ni Bi Mtego naongea. Nikamuuliza ni Bi Mtego naongea naye? Akaniambia naam, ni Bi Mtego. So umefika eneo fulani? Nikamwambia nishafika eneo lile. Kazi uko tayari ukuje sasa ng'ambo? Naam. Nikamwambia, nikaitikia kwa kuitikia wito wake, naam, niko tayari. So tiketi haikutumwa, nilingoja tiketi, nikangoja ngoja ngoja ngoja, umiza matumbo. So hadi nikaanza close hope, but within a minute nikaona mwenyewe akajileta, akaambiwa uko Chengaways? Naam, gari zikafululiza. So ilikuwa gari moja aina ya Range Rover, so zikakuwa Range Rover ngapi? Tatu. Sikosei kabisa, ilikuwa tatu. Mwanzo ya kwanza yake ilikuwa ya mbele imeongoza, then yangu ilikuwa ya katikati, then ya walinzi tena wawili ilikuwa nyuma. Nilikuwa na
Na hii yenye imekubeba wewe peke yako.
hapana, imenibeba na driver.
Wacha driver ni wewe tu.
Si mi peke yangu, kuna yule alikuwa ameni escort, tuseme just a backup ya yani for security purpose. So hadi tukafululiza. So tulipoendelea kuendelea na safari, tukaendelea vizuri, gari zilikuwa zimefuatana tatu, zote zilikuwa Range Rover zenye rangi nyeusi. So tukaendelea kuenda na mwendo. So tulipofika katikati ya safari, nikaona mwendo ni mrefu sana na hatufiki kwa kweli kabisa. Yaani maskini mimi moyo wangu ukaanza kufurahia, kasema hey, nikaona majumba makubwa kubwa, hey, nikasema kweli huku ndiko kwenye matajiri waliko.
Kumbe sikujua, kumbe it was a trap. Tukaingia huko, kwenda huko ilikuwa maajabu sana. Yaani viumbe ambavyo nilikuwa nikiviona si vya kawaida.
Viumbe.
Viumbe ambavyo nilikuwa nikiviona si vya kawaida, yaani magari makubwa makubwa, aina ya limousine, whatever whatever, yaani magari yalikuwa makubwa sana.
Aha. Mhm.
Mimi nikasema hey, kumbe utajiri unajileta kwa njia hii. Kumbe sikujua, kumbe nilikuwa napelekwa Illuminati. Illuminati is real, wacha niwaambie ukweli. Illuminati ni kitu ya kawaida.
Mambo gani yalikuwa hapo kwani?
Yaani mambo yenye ilikuwa kule, yaani watoto ni, yaani tuseme vijana wenye umri ndogo ndogo, lakini magari ambayo walinayo, majumba kubwa yenye za kifahari, yani kila kitu wanazotaka iko tu pale. So mi nikaona hai, wazazi wangu si watatajirika kupitia njia yangu. Kumbe ilikuwa ni mtego. So bi mtego akaniambia, so utaanza kazi. Kumbe ilikuwa kazi ingine duni sana. Maskini moyo wangu bado unasonona nikivuta taswira ya yale mambo ambayo yalinikumba. Hey, moyo wangu hadi wa leo. Hii ndio kisa ambacho nitaendelea kuwasimulia, lakini kisa ni cha kweli. Ndugu zangu, acha niwaambie, Illuminati is real. Usidanganye tu unapeleka ufanye kazi. So akaniambia, so tulipofika pale nikashukishwa kwenye gari, nikachukua tena gari lingine, nikapakiwa, ikawekwa pale kando, nikashuka.
Mhm.
So nikasema kazi ache ianze. So nikasema asante Maulana, mwanzo wewe ndio umeweza kufanya kupitia njia ya Bimtego nimeweza kupata kazi.
Mhm.
Kumbe hadi mimi akili bado ilikuwa imefunguka sana. So ni kazi nilikuwa najua naenda kufanya. Maskini moyo wangu, kumbe si kazi, ni ile kazi ya kutoa watu kafara.
Mhm.
So unatoa watu kafara azini. Alitaka nitoe, aliniambia nitoe kati ya baba yangu, mama yangu ama mdogo wangu wa kike.
Uliambiwa nini pale mwanzo kabla ifike kwa kafara?
Kabla kwa kafara, waliniambia wanataka tuweke miadi. Miadi na azin tuweke tuseme a covenant. You know, covenant is an agreement between two people. So tukaweka ahadi, tukasema hakuna kutoka kuacha hii kazi, utatufanyia hii kazi baada ya miaka fulani, then tutakulipa kiwango cha pesa cha hali ya juu.
Mhm. Mhm.
So akaniambia ni kutoa kafara. Mimi sikujua kafara ni nini. Kumbe kafara ni kutoa mpendo wako ambaye unampenda zaidi katika familia yenu, tuseme kama babako, mamako ama sistako. So ilipofika kwenye swala la kafara, nikakuna kwanza kichwa nikasema, hey, tena kutoa mzazi wangu ama dadangu kafara. Hey, maskini moyo wangu bado unasonona. Nikasema ni sawa, nitamtoa.
Na hawa wanakuitisha kafara mwanzo mwanzo, hata hakuna kitu ambacho wamekwambia kingine.
Ndiyo, hiyo ilikuwa bado ni ahadi tunaweka.
Oh.
Hiyo bado ni ahadi, bado hatuja agree about mambo yenye ambao alikuwa anaenda kuniambia before kuhusu kazi.
Mhm.
Hiyo ilikuwa tu ni ahadi kwanza. So tukasema, nikawaambia hivyo hivyo, acha nifanye kazi then hii ahadi ninaweza timiza pale mbele ama la. Wakaniambia inawezekana, we kama utakubali kufanya na sisi kazi then itawezekana. Kumbe walikuwa wanataka nikasema nitakubaliana na nyinyi. Yeah, so tukaendelea. So kumbe ilikuwa ni kazi ingine duni sana. Ilikuwa hii kazi ni ku kidnap small small kids wakuja wakiweka sehemu za so kumbe ilikuwa ni kuchukua wenzangu hawa wenye umri kama yangu na kuwauza, kuwapeleka nje za nje ili waweze kupata, ili waweze kuteswa na kuuawa mwishowe na hizi parts zao za mwili kuunda viumbe tofauti tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani tuseme kama hii magari, unaona katika ile gari unaweza pata lebo ya mtu fulani, kumbe hiyo sio lebo tu, ni mtu fulani alishikwa akafanyiwa jambo hili hili, then part ikawekwa pale.
Mhm.
Yeah.
Ile kiapo, hakuna kiapo ambayo ulikula pale. Kuna kiapo mlikula ama unasema tu ni contract mlisaini?
Tayari nilikuwa isha
Kuna mambo ambayo yalifanyika tuseme pale ukikuwa initiated nao kwa hii shughuli yote ndio uweze kutekeleza yale maneno.
yeah.
Kuna jinsi kitu ambacho kilitokea pale penye ulipelekwa wakati mlienda na zile Range Rover tatu.
Yeah, wakati tulipelekwa na zile Range Rover tatu, mwanzo nilikuwa tunapelekwa kufanya kazi.
Napelekwa as in tuseme tu signing contract office, so nisainiwe kama kuna mfuasi ambaye ameweza kutujoin katika hii shughuli zetu, so aingie atusaidie kufanya kazi ambaye I was calling her, hey, hii Romeo.
Mhm.
Niliitwa Romeo kwa sababu that I was being told that wewe unafaa uitwe Romeo ili uweze uache kuitwa kiumbile kia kibinadamu ili uweze ingie uwe kama Romeo, so ndio uweze kufanya hii kazi.
Mhm.
So hiyo ile za Range Rover tatu nilikuwa tunapelekwa pale kwenye ofisi yao ili niweze kusign contract ili niweze kufanya kazi kama Romeo, yeah.
Ah.
So nilipopandishwa kwenye ile Range Rover tatu, kwanza nilipelekwa katika kiguest house fulani hivi. Yeah, kulikuwa kumeandaa msosi, then kulikuwa na watu wengi sana vile sikosei kabisa. Then nikasaviwa chakula, nikapatiwa, nikakula. Then at the end of that kuna juice fulani tukaletewa inakaa kama maji ya madafu, so nikapatiwa nikayanywa. So nilipokunywa hivi, yani nilijihisi ni kama niko katika ulimwengu mwingine, yani sikuwa kama yani kuna kitu fulani, kuna hisia fulani, yani nilijipata naikihisi tu, yani hadi nikapoteza fahamu kabisa, yani nilikuwa sijielewi kabisa. Yeah, so nilikuwa hivyo, sikuwa najielewa kabisa. Then nikaambiwa, so tayari ushaungana na sisi, let us have a handshake. So nikafanya nao handshake, tayari nishakuwa mmoja wao, yani tuseme nishakuwa mfanyikazi wao, yani tayari kufanya kila kazi ambayo nilikuwa nikipatiwa ya na kutoa hii swala la kafara, yani nilikuwa niko tayari.
Mhm.
Nikasema kazi nitafanya. So tukaendelea, hiyo ilikuwa tu ni ahadi bado nilikuwa nawatimiza. So si nikakubali, nikatia sahihi kazi, nika sign contract ya miezi ngapi? Miezi 7. Miezi 7.
Ah, ni mahali hadi una sign contract.
Ni sign contract ya miezi 7, then wakiona kama ninafanya hii kazi kulingana vile wanahitaji, then mshahara utakuwa unaongezeka na contract tena inaongezeka as in nikifanya continuously. So nikasema kazi wacha nifanye. So tukaanza, nikapatiwa kigari, nikaanza nikapatiwa kigari, nikakuwa na yule ambaye msaidizi wangu. Unajua mimi kwanza sikuwa najua kuendesha gari, huyu akakuwa ananiendesha, so tunaenda kama nikapewa Range Rover, ki Range Rover hivi sikosei, ya Range Rover.
Unapewa gari gani sasa? Uhu.
Nikaanza kutembea nako kule kwenye beach, nikaanza kuvutia wanadada hao wanadada nikiwaambia, "Njoo tuende niwapatie ajira." Mwanzo nilikuwa nimenunuliwa, nilikuwa kitajiri fulani hivi sikosei, kitajiri fulani hivi na hela, nilikuwa napatiwa na hela zile za kutembea nazo ili kuvutia kina dada.
Mhm.
So nilipokuwa kule kwenye beach, nikasimamisha pale kigari yangu, kuna mwanadada fulani anaitwa Tumaini, sikosei kabisa, anaitwa Tumaini. Yule ndio nilikuwa nafanya huyo ndiye alikuwa mtego wangu wa kwanza.
Mhm.
Nilijaribu kumconfuse akili ili akubaliane, ili niweze kumweka huku upande wetu ambao so nilikuwa tuseme in short, nilikuwa nimeingizwa kiilluminati. So nilikuwa nafanyia Illuminati kazi. So tunachukua wanadada tunawatoa kafara, then tunawapeleka kuna kichumba kietu kule.
Mnawapeleka wapi?
So kuna mizimu yetu ile ambayo inakunywa hiyo damu. Unajua Illuminati ni ile watu ambao wananyonya, wanapenda damu, kumwaga damu sana kwa wingi. So mwanadada anaitwa Tumaini, maskini mwanadada wenyewe. Mi nikamdanganya, then nikamwambia, "Oh, can we have a lunch?" Akaniambia it's okay, tunaweza pata noe mankuli ya mchana. Nikamwambia hivyo, akasema ni sawa. Nikamtanguliza jina langu, nikamwambia naitwa fulani wa fulani hivi.
Mhm.
Yeah, so tukaendelea, kamwambia kama unataka ajira basi ongozana na mimi. So tukakaa kwenye kile Range Rover, ndio yule driver wangu ako pale kando, so mi tumekaa naye katika siti ya nyuma, so ni kupiga tu story na mahaba moto moto pale.
Pale unacheza kimwanaume.
So unacheza kimwanaume, unajua ukiwa mwanaume lazima ujue kutumia ulimi wako vizuri, maana ni kama chombo umekitia kwenye maji. So si unangoja umnase samaki, si lazima uweke pale chombo ili uweze kile ambacho kitavutia ile samaki ili uweze kumnasa, umnasue nje, then uende ukamle. So hivyo ilikuwa hivi vile. So huyu mwanadada wenyewe Tumaini, mimi nikamdanganya. So aliniambia, "Hey, of course you are so handsome boy.
Yeah, akaniambia you are so handsome. Yeah, nikamwambia vile, nikamwambia kwanza hii nishai kuona mahali. Akaniambia, nikamwambia kwanza you look so familiar. Yeah, nikamdanganya vile vile. So tulipokuwa tu kwenye gari tu nikamwambia, tukaendelea story tu, tukazama kwanza kwenye story, tukaendelea, tukaanza kuhadithiana, nikamwambia so chochote ambacho utakitamani katika hii dunia mimi nitakupatia, hata kama ni moyo wangu ningekuwa nishakupatia kitambo, as in as long as ukiongozana. So nikamwambia mwanadada Tumaini, yeah, so acha tukaongozane na wewe then ajira utapata.
Kwa hivyo ukiwazungumzia unawazungumzia ni kazi ambayo unawatafutia.
Kazi ambayo nawatafutia, kumbe mwisho hawajui kama ni kafara naenda kuwatoa. Mwanzo mimi nilijua, niliweka mkataba nikasaini sahihi, si nilikwambia before tulikuwa nisha sign mkataba na hao Illuminati, so nilikubali kuwafanyikia kazi. Yani ilikuwa mambo ya kimaajabu ajabu, yani vitu ambavyo nilikuwa nikizifanya, yani hadi mwenyewe nikijaribu ku recall mind, yani siamini kabisa kama ilikuwa ni mimi. Kiukweli tuseme mimi nilikuwa ni mnyama vile, yani nilikuwa tuseme nilikuwa namwaga damu bila utu, tuseme mambo ilikuwa maajabu ajabu. So ndio Tumaini tukaongozana naye, ya tukafanya 1 2 3, tukafanya naye hivi na hivi, tukiwa tu kwenye gari, kaanza kumuita my sweetheart, honey. So nikajaribu yani kumfurahisha na jina ya kimahaba, yani mtoto wenyewe Tumaini alikuwa zuzu, yani ujue penzi likiwa zito, yani ukiambiwa hili hausikii chochote, yani ufeel chochote, yani uko tu katika kwenye bahari tulivu la mapenzi. So nikamconvince Tumaini, Tumaini tukiendelea naye. So tulipofika katika territory letu lile ambalo tumezoea kuweka kwa hifadhi hawa watu na kuwatoa kafara, so then itafika muda wa saa 6, saa 6, that's why inaitwa sita sita mara tatu ama mara sita in short. So ilipofika saa sita sita, so ilikuwa ni mimi naenda kutoa kafara ya Tumaini sasa. So nikavalia lile magwanda langu zile nyekundu, yani ishara ya kuonyesha
Ati saa 6 6
saa 6, yani that's why inaitwa sita sita mara tatu, kumaanisha uko tayari kumuua, kumtoa kafara ya saa 6 ya
kumaanisha saa 6, saa 6 usiku.
saa 6 usiku ya. So nikavalia gwanda langu lile nyekundu, so kuonyesha tayari niko tayari kumwaga damu. So kumbe hey, moyo wangu bado unasonona nikiendelea na hiyo historia yangu. So nilipokuwa naenda kutoa Tumaini kafara, akili ika recall, ikana recall backwards, yani kisengere nyuma, yani ikanirudisha nyuma nilipokuwa kwale kwenye beach. Yani tayari mimi nilikuwa nishampenda Tumaini in short, yani sikutaka kumtoa kafara for real. So
Ulikuwa amekupendeza.
alikuwa amenipendeza, yani mwanadada wenyewe, mtoto kaumbika, yani tuseme sijui katoka heaven akiwa ameumbwa na malaika, yani ana macho ya kuvutia, yani mrembo kabisa, yani she is so beauty. So kafara ilipofika, ndio nilikuwa nimevalia magwanda yangu, ilikuwa saa sita sita.
Nyinyi wenyewe ndio mnatekeleza.
Sio wenyewe ndio tunatekeleza, so as in seme like a manager, yani you just watch out how the sacrifice is being sacrificed. So haya, Tumaini akaletwa pale pembeni, yani alikuwa na kwenye usingizi mzito, yani nafsi yake ilivutwa, but mwenyewe alikuwa bado analala, so ni nafsi yake ilivutwa kutoka ndani. So nafsi yake ikavutwa pale, nikaambiwa mimi ndio niko hii kafara ni yangu, so mimi ndio niko in charge, so hizi pesa naenda kuongezewa. Lakini ilipokuwa tukiendelea na hiyo mazungumzo, kwanza tukiweka hadi hiyo kafara kulingana na damu vile tunaenda kumwaga. So Tumaini ndio hiyo tayari ameshaweka pembeni, upanga umetolewa tayari, anaenda kumwagwa damu. So Tumaini mtoto wenyewe. So mi kama yeah, mi ndio nilikuwa in charge ya ile kafara. So Tumaini ndio yule amewekwa pembeni. So damu tayari mtoto wenyewe ndio kuenda kumwaga kupitia nafsi yake. So unajua sisi kama wakati nilikuwa nafanyia Illuminati kazi, so mtoto wenyewe Tumaini, aha, kafara ndio tayari ishaonekana pale. Tuseme kama umeweka kuku pale, uko na kisu, si ni wewe kuchinja tu, umengoja basi. So kuku ndio tayari isha kwenda kuchinjwa. Then nikamwambia ngoja kidogo kwanza, ngoja kwanza kidogo, hii kafara Tusimwage damu kwa sasa hivi, tungoje kwanza, tuipe muda kwanza, tufanye matambiko kwanza. Ya, hiyo ndio nini, hiyo ndio chanzo kwanza cha kwanza ukiwa katika ukifanyia wa Illuminati kazi.
Aha.
So mtoto wenyewe maskini wa Mungu Tumaini, ndio bado tuna nini, kafara bado inaendelea, mambo na matambiko 1 2 3 bado ifanyike kwanza, ndio tuweze kumwaga damu.
Kwa hiyo unaangalia tu yale mambo yana.
Sasa hiyo mimi naangalia juu mimi nilikuwa tayari, nilikuwa nishawaambia kazi yenu mimi natekeleza. So maskini wa Mungu Tumaini ndio yule mtoto wenyewe, yaani tuseme hey, moyo wangu bado unasonona. Hii kisa nikikisimulia bado moyo wangu unasonona, sijui kama kweli nitakuja kujisamehe. Ya, so Tumaini ndio yule pale, matambiko inaendelea. Mi niko tu pale, nimetoa tu macho na kodoa macho wazi mtupu, na naangalia nini ambayo inaendelea. Ya, so Tumaini ndio yule pale amewekwa pale pembeni, nafsi yake si wajua, ukiwa Illuminati so kuna mioyo miwili, kuna moyo ya mtu mwenyewe na kuna nafsi sasa. So nafsi yake ndio tulikuwa tumemtoa ndani.
Mhm.
So moyo, mwili wake wenyewe alikuwa analala bado, Tumaini alikuwa pale analala na moyo wake, nafsi yake iko pale. So tunatumia nafsi yake kuitoa kafara, but the real Tumaini
Amelala kwa gari ama kwa hii room?
amelala kwa that the same same room. So amelala tu pale pembeni, amelala pale, mimi niko pembeni, then nafsi yake iko pale. Yeah, so tukaendelea na matambiko. So muda wa kutoa hiyo kafara sasa ikafika. So nikapatiwa kipanga kile kikubwa kimetiwa makali pande zote, so kinamulika, yani kinatoa miale. Sema ungedhani mchana, ni miale inatoa, inaangaza miale. So mi nikapeleka upanga, kupeleka upanga, nikasikia Tumaini anapiga nduru kabisa. Akaniambia, mbona sasa wataka kuniua mpenzi wangu, ungeniacha.
Sasa anapigia nduru pale kwenye mwili.
Ile nafsi yani yenyewe inasonona, inaniambia sasa, mpenzi wangu, tulikubaliana nawe mwanzo kuwa utanitunza, utakuwa na mimi kwa shida na raha, na msalaba wangu ulisema utaubeba na utafika na pale ambapo tutafika.
Ah,
So kumbe mwisho wataka kuniua. So hadi mwenyewe nikasonona nafsi yangu. Tumaini anadondokwa na machozi, yani nafsi yenyewe, Tumaini amelala kando, nafsi yenyewe ndiye inalia. So mimi nikahurumia hadi nafsi yake, nikasema mtoto wenyewe, si kupenda kwangu, hii ni kazi
pale roho yako ikuwa imeamua, maana ulikuwa umeruhusiwa kuwa na huzuni kweli kwa mtu ambaye unashughulikia.
hapana, sikuwa nimeruhusiwa kuwa na huzuni, lakini mimi nilitokea kitari, nishampenda Tumaini, yani hisia zangu zote ziko kwake.
Uliweka mapenzi.
Ya, unajua kitu what you call love, love is so a crazy thing. Yani mapenzi inaweza fanyika kufanya upofu usione pande zote, na tena ukakuwa zuzu, yani hausikii chochote, unaambia unasikia huku linatokea huku, lakini yule ambaye ni mpenzi wako akikwambia, then wewe unaridhika na yeye. So Tumaini ndio yule pale, mi upanga, yani machozi yanamtiririka, akiniambia sasa, mbona unataka kuniua? Jamani, moyo wangu nilishakukabidhi, tena unataka kunitoa kafara. Then hapo ndio nafsi ya Tumaini ilijua kumbe mimi sio mtu wa kawaida, tayari nishaingizwa Illuminati na wafanyia kazi. So Tumaini kidogo kidogo tu, si kafara, huo muda ukapita. So ilikuwa saa 8:30. So muda ya kafara imeisha.
Masaa imeenda,
So hadi nilikuwa nishachanganyikiwa kwa sababu nishampenda. So muda wa kafara ukaisha, so ikaahirishwa, so tena mpaka kesho saa 6. So angefanyika wakati huo kwa sababu ilikuwa inafanyika saa 6.
haingefanyika wakati mwingine.
That's why unasikia inaitwa sita sita. So maana kafara inafanyika saa 6. So Tumaini ilipofika asubuhi akaamka, akaniambia kuna ndoto ameiota. Kumbe it was a real thing. Aliniambia kuna ndoto ameiota mwanzo asubuhi.
O, asubuhi.
Sasa ilipofika muda wa asubuhi, Tumaini tulipokunywa chai, so tunapeana mahaba moto moto, then nimemleta pembeni, amelalia kwenye mapaja, mi namtuliza after tumekunywa chai sasa wote. So nikaanza kumwambia, akaanza kunihadithia, akaniambia kulingana jana usiku vile ambavyo nimekuwa nikiota, sijui kama ni kweli ama ni uongo. Akaniambia whatever whatever. Kumwambia, akaniambia hii mali ambayo mnayo ni real kweli? Kumwambia hii mali ambayo ninayo ni ya kweli, nilipata kwa jasho yangu. Kumbe si nilitaka nimfiche mwanzo, angejua mimi Mimi niseme ni jini. Mwanzo nilipoingia kule Illuminati nilipatiwa jina naitwa Romeo. So that I look so handsome. Yeah.
Eh, mhm.
Niliambiwa I look so handsome. Yeah, so nilikuwa naitwa Romeo. Yani nilikuwa na umbo la kuvutia hawa wanadada. Nilipokuwa kwenye bichi, then pale, wacha niwarudishe nyuma kidogo. Nilipokuwa kule kwenye bichi nikakutana na Tumaini, nikamwambia 1 2 3, akanikubaliana, then nikamwambia tukaongozana naye. So ndio pale ambapo pesa sasa tumefika kwenye tuko naye kwenye kochi, amelalia kwenye paja. So nimetaka niwarudishe kisengere nyuma kidogo ili muweze kunipata wapenzi watazamaji. So nikamwambia Tumaini, so Tumaini amelalia kwenye paja. So nikijaribu kumuelezea jinsi ambavyo nitamfanya na akuwe tajiri kama mimi, yani akuwe Mrs. Romeo na mimi nikuwe Mr. Romeo. So hapo ndio story sasa naendelea sasa.
Aha.
So huyu Tumaini nikamwambia hivyo ya tukakubaliana, yani tulikuwa tunafanya kazi pamoja. So hadi tukaweka naye mkataba, nikamwambia wewe ndio utakuwa Mrs., yani aweze kuwa Mrs. ule ambaye atakuwa ananisaidia hizi kazi. So nikaenda kwanza pale, so nikapigiwa simu na mkubwa wangu, nikaambia nahitajika ofisini haraka iwezekanavyo.
Unaidhinisha mtu mwingine.
So nimepigiwa, ndio kuna mtu mwingine. Mwanzo Tumaini tayari nafsi yake tulikuwa tushamuingiza katika Illuminati, na sasa ashajiconvince na ashakuwa on our side. So Tumaini nikamwambia mpenzi, wacha mimi nikakuage, mwanzo nimepigiwa simu na bosi wangu ananihitaji kwa dharura, then nikaende kwa kasi. So mimi nikachukua yule driver wangu, sikosei kabisa, anaitwa Mohamedi. Ya, nikamwambia Mohamedi, usinitupe pale kazini, mwanzo bosi ananiita, si ndio? Tukafululiza na gari kivumbi kile mpaka kwenye kazi. So nilipofika kule kwenye kazi nikaambiwa, Romeo, tulikupa kazi kwa Tumaini ukashindwa kuitekeleza, so wataka tukusaidie vipi? So nikaambiwa we are giving you the last chance, the last chance, umue Tumaini, kama utamua basi tutawaua nyi wote. So juu mimi nilikuwa nimempenda huyu Tumaini, boss alikuwa ananiongelesha, yani mimi nimeinamiza tu kichwa chini, yani natikisa nikisema oi, mtoto wenyewe, so vipi nimeshindwa kumua, then so tunataka tuwawe wote, so sema ni kama karamu imefika, so kuku, so wajua karamu ikiwa kubwa, so kuku lazima zichinjwe za kutosha ili watu wakule wakashibe. So boss ananiongeleza, mi nimeinamiza kichwa chini. So then tukaendelea na mazungumzo na boss. So akaniambia, enyewe Romeo, tumekupatia kazi umeshindwa, na tulikuwa tumesign mkataba, sikosei kabisa, miezi ngapi? Miezi 7. Then ukitekeleza hiyo tutakupa ya miaka. So Romeo, mi Romeo, hiyo ndio jina nilikuwa nikitumia wakati nilikuwa nafanyia kazi, ati Romeo. So mi nilikuwa handsome, nilikuwa nikiteka hawa wanadada kwa swala la kuwafanyia tu kazi ya, tunatoa kafara. So huyu Tumaini ndio alikuwa mtu wangu wa kwanza kufanya kazi na yeye. So ndio kazi yenyewe nimepatiwa, ndio kazi upanga nimepatiwa, lakini kumchinja huku kuku imenishinda kabisa. So nikapigiwa na simu boss, vile nimeelezea pale nyuma, nikiwarudisha kisengere nyuma, eti ninahitajika ofisini, dereva wangu yule ashanifikisha pale ofisini. So mambo tulikuwa katika kwenye mgogoro na huyu bosi, so akinieleza chanzo, mbona ulishindwa kutekeleza kazi yetu na wakati ulijiingiza huku.
Na hiyo ndio sasa kazi ya kwanza sasa.
That was the first job. Tayari nishaishindwa kazi. Mwanzo moyo wangu mgumu sana. Mimi ni binadamu.
Unaingiza mapenzi.
Naweza aje kuaje? Naingiza mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu ingine sana. Mapenzi inaweza fanya ukafanya kile kitu ambacho ukikusudia kufanya. Na tena mapenzi inaweza fanya ukakosa kufanya kile kitu kibaya kabisa. So mi tayari hisia zangu nishampa Tumaini, ashabisha hodi kwenye moyo wangu, nishamfungulia, then tushaanza naye safari ya mapenzi. Ashauteka moyo wangu, nami nimeuteka moyo wake. So nilipokuwa pale kazini, hii yani ni that is just a najaribu kurecall mind yangu about Tumaini, yale mapenzi ambayo amekuwa akinionyesha mahaba moto moto. Yani mtoto wenyewe hana kosa lolote, yani Mola alimpa tiki kwenye maumbile yake. So ndio boss ananiongelesha, mimi naangalia chini, kimwambia boss, moyo ukafunguka, nikamwambia boss, kiukweli Tumaini Mi ishatokea nishampenda, nikazabwa kofi na boss, nikapigwa kofi, kaniambia mapenzi mapenzi tena unaleta na kazi mapenzi.
Mapenzi tena.
Nikapigwa, nikazabwa kofi, hey, hadi nikadondoka, nikatoa machozi kwa sababu nilikuwa na penzi la dhati kwa huyu mwanadada anaitwa Tumaini. So nilipozabwa kofi, nikadondoka na machozi, nikachukua kitambaa changu nikapanguza machozi. So nikamwambia boss, yaani imefikia mahali hadi umenizaba kofi, kwa nini? Akaniambia wewe wakati tulikuchukua ulisema uko willing kutufanyia kazi. Sasa tena katika kazi letu umeingiza swala la penzi kivipi sasa vile? Mimi nikamwambia boss, wajua mimi ni mwanadamu, nina hisia za mapenzi, ninahitaji mtu ambaye atakuwa msaidizi wangu. Hadi hii kazi tunaweza fanya naye as long as mruhusu nisimtoe kafara ili akuwe msaidizi wangu wa kazi. Then boss akasema nitafikiria swala hilo, kwa hivyo nenda kwanza. So mimi nikaenda pale chumbani nikachukua kwanza kigari, nikamwambia dereva wangu. So tumeongea na boss, nimemuelezea swala jinsi swala na kosa ambalo lilifanya sikuweza kutekeleza ili kafara ambalo ilikuwa ni mtoe Tumaini. So akaniambia, nikaambia dereva wangu, fululiza gari tena turudi pale chumbani kwangu, maana leo nasikia nimevurugika kiakili. Yeah. So tukaenda na dereva shup, nikafika pale kwa nyumba. So ndio ile Tumaini pembeni yangu, kaniambia oh my sweetheart, my darling. So hiyo ndio majina ya mahaba mahaba. Kaniambia oh my sweetheart, my darling, tayari ndio mchuzi wa papa nishakuandalia, na ndio vile mimi napenda mchuzi wa papa. Hey, nikasema kweli huyo ndio wajua my favorite food. That is the food, that is the meal that I like most. So Tumaini pale ashaniundia mchuzi, mimi ndio ule naula. Ya, nikaukula, kanawisha kwanza mikono vizuri, nikatikisa maji pale kwenye mikono, so nikaanza kula mchuzi. So nikamwambia Tumaini, mimi nina furaha sana kukupata na wewe. Mwanzo wewe ulibisha hodi katika moyo wangu, nami nikakupokea. So nataka tuanzishe na hii safari letu la mapenzi, nataka tubaki tumeandika historia ya mapenzi. So kidogo kidogo tu hadi kabla hatujamaliza mazungumzo, so nikapigiwa tena simu na boss. Mwanzo ilikuwa bado ni mchana mchana hivi vile, so ilikuwa kitu saa 9, saa 9:30 ushaingia. Mwanzo before aliponipigia akinihitaji kwa ofisi ilikuwa bado saa 6 vile. So sasa imefika saa 9:30, akanipigia boss, akaniambia lile swala ambalo tulipokuwa tumezungumzia nawe kwenye ofisi, njoo nikupe jibu lake. Simu nikamwambia mpenzi wangu Tumaini, basi mpenzi ningoje tena, nimepigiwa na simu nyingine na boss. So nikafululiza gari same same, dereva wangu akaniingiza, nikamwambia turudi tena kwa ofisi, boss amenipigia. So nilipofika kwenye ofisi, nani boss akaniambia kaa pale pembeni nami nikae hapa. So nina mazungumzo yale ambayo nimeweza kuamua kuhusu swala ambalo lililokuwa umeniambia. So nikamwambia, akaniambia kwanza nashukuru sana, mwanzo huo wito wako nishauitikia na nishakubaliana na wewe kuhusu Tumaini, then acha awe mpenzi wako, maana mimi nami ni binadamu na nina hisia. Kama mtu ameshatokea kupenda, basi hivyo ndio mapenzi huwa. Then boss wangu akaniambia nimekubali, Tumaini atakuwa kama mpenzi wako ili muweze kushirikiana naye katika kufanya kazi. So tukiendelea kufanya kazi na Tumaini, so kuna kafara, so tukiwa tuna Tumaini tukiwa na boss tu pale kwenye gari, akaniambia si umekubali Tumaini, then wacha kazi, nataka leo hii kuna kazi nataka muifanye. Akanionyesha picha ya yule ambaye ilikuwa tuende tumtoe kafara. So tulipokuwa tu pale kwenye gari, nilipokuwa pale ofisini, nikaambia dereva, bosi ashakubaliana, si wacha basi niingie kwenye gari bosi. So nikaingia ndani, then tukafululiza kile kigari, so tukaendelea na safari. So Tumaini alipokuwa kule, nilipokuwa na gari nikienda nyumbani, Tumaini akanipigia simu akaniambia, mpenzi wangu, mpenzi wangu Romeo, naona huku mambo si sawa, hisia zangu na dhamira zangu zanionyesha kuwa kazi ambayo unafanya si nzuri. Nikamwambia mpenzi wangu, kazi ambayo mimi nayofanya yani ni kazi ya maajabu sana.
Nikikwambia yani tunaongea tunaye pale tu kwenye rununu. Nikamwambia mpenzi wangu, basi wacha nikakuje tukaongee na wewe zaidi. Then nikaambia dereva wangu, so juu kuna kinyumba kyake pale kando, nikamwambia ingia kwa nyumba yako, acha mimi niingie kwa yangu nikazungumze na mpenzi wangu. So nilipoingia kwenye nyumba, Tumaini akaniambia, mpenzi wangu, mimi nina wasiwasi na ile kazi ambayo nafanya. Mwanzo muda kila muda unafokewa na bosi wako, yaani hata mimi sipati amani, yaani nadondokwa na machozi muda wote, mwanzo huko karibu yangu, mwanzo uliponichukua nilidhani utashinda na mimi muda wote. So Tumaini nikamwambia, nilipoingia pale kwa nyumba nikamwambia, sawa mpenzi wangu, nishakusikiza, but nitaongea na boss kuhusu swala ila kazi, akuwa akinipatia muda hata at least tukizungumza naye pale chumbani. So Tumaini akaniambia vile, akaniambia muda umeenda, si basi ukaingie bafuni ukaoge, nishakuandalia maji ya kuoga. So mimi nikaingia pale bafuni nikaoga. So nikaoga, then tukakunywa chai ya jioni. So tukaingia pale kutazama televisheni, kitazama ule vipindi ambavyo huwa tunavipenda. So tukaanza kukiwatch huku na mahaba na mtoto wa watu Tumaini, mahaba yamenoga juu. So tukalala hiyo siku, tukamaliza kuwatch televisheni, then tukalala. Then kafika asubuhi kukapambazuka, then nikaanza siku nyingine sasa. So Tumaini akaniambia, mpenzi wangu, mi naomba tu ufunguke moyo wako, kaniambie ni kazi gani ambao unafanya.
Ameinsist anataka kujua kazi unafanya.
So hapo ameshataka nimuelezee kazi ambayo naifanya. So Tumaini nikamuelezea, nikafunguka, nikamwambia mpenzi wangu, maana mi nataka niishi kama binadamu. Mwanzo nimechoka kuishi kama kiumbe kile cha kutisha, kama jini. Hey, kwanza akashtuka, kwani wewe ni jini? Nikamwambia mpenzi wangu, tulia kwanza nikakuelezee hadithi yangu na historia yangu yote ya maisha yangu mpaka pale ambapo nimeweza kufikia. Kaanza kumwelezea huku mimi nami machozi ikinidondoka, nikimwambia kiukweli mimi nishakupenda Tumaini, lakini hili umbo ambalo nililokuwa nikiishi, ambalo nilikupata pale tulipokutana ukiwa pale kwenye beach, ila lilikuwa umbo langu la kawaida. Mwanzo nilikuwa nishajigeuza jini. Mtoto wenyewe Tumaini akibaki kwanza alizirai kabla hata sijamaliza story yangu. Maskini wa Mungu, mtoto wenyewe Tumaini alizirai, akapata nafuu akiwa pale hospitalini.
Na hii kumwambia haitakutatiza.
Mwanzo
Kufunguka ukamwambia kitu ambacho unafanya haitakutatiza.
ndio alishagundua kumbe mimi nilikuwa jini tayari, nilikuwa nikifanyia Illuminati kazi. Mwanzo nilipomwambia nilikuwa nimejigeuza kwenye umbo la jini hadi nilikuwa najiita Romeo. Alishtuka sana, akazirai. Ikabidi nimempeleka pale hospitalini. Alipata nafuu kama ako hospitalini, nami nilikuwa nimelala pembeni. Mwanzo simu ya boss tayari nilikuwa nishaizima kabisa kabisa. So alijipata kwa pale hospitalini. Wakati alipata nafuu, mimi nimelala niko pale pembeni yake najaribu kumtuliza moyo. So nikamwambia Tumaini, mimi nataka nirudi katika umbo langu la binadamu, nisharudi katika umbo langu la binadamu. Nataka tuishi naye katika maisha ya kama ya binadamu, tuishi maisha yenye furaha. Kama ni yale yenye matatizo, basi wache tukaishi, kuliko kukimbilia maisha ya Illuminati ambayo mwisho unakula nyama ukilia. Hiyo ni vibaya sana. Heri ukule nyama ukiwa umefurahia, lakini ukila nyama wakati unalia, hiyo si nzuri. So nikamwambia tayari nishakufanya wewe ni kama tu ni mke wangu Tumaini. So mi nataka jua mi tayari moyo Romeo nishabadilika na wache mi jina langu lenyewe naitwa Kaka Nasir, nawe ni Tumaini. So nikamwambia ni sawa tu mpenzi wangu, hii kazi ambayo nilikuwa nikifanyia huku tayari mimi nishaiwacha, si hata nataka niwache, tayari nishaiwacha. Then akaniambia so vile unaiwacha, then uko tayari kuwa na mume wangu tena? Nikamwambia ndio, niko tayari turudiane. So boss akapiga simu ile, sijui alimpigia private na it was just a private number. Akapiga tena simu akaniuliza, Romeo?
Romeo, Romeo, uko wapi? Uko wapi na Tumaini? Mwanzo huko kwako naona umefunga mlango. Uko wapi Romeo? Hey, moyo ukaanza kudunda tena tena, naacha masaibu hayo, nimeachana nayo tena, ndio tena nataka kujirudisha kisengere nyuma. Hey, nikasema oi, hii Tumaini, so mtihani huu tena mgumu zaidi, so tutafanya vipi? Nisaidie kimawazo. Tumaini akaniambia, oh, mpenzi wangu, kama nataka ufanye ile kazi, mbona usimwambie wewe uko tayari? So mimi nikamwambia, akaniambia basi wewe kamwambie yule bosi ambaye alikuwa bosi wako mwanzo, umeniambia tayari ushabadilika, ushaachana naye na ile umbo lako la Romeo, wewe tayari ushakuwa Kakanasi, ile jina lako la real. So mimi nikamwambia bosi, kweli bosi, ile kazi yako mimi nitamani niifanye, lakini Tumaini ashafanya, mimi nishatokea, nishaanza kuacha hiyo kazi yako. Akaniambia kwa nini Romeo, na tushaweka mkataba hadi ushakula mshahara wangu kitambo. Nikamwambia bosi, mimi kiukweli Tumaini, nafurahia kuishi kama maisha ya kibinadamu. Nachukia sana kuishi na hii maisha ya kimaajabu ajabu, yaani unaishi binadamu mwisho nusu binadamu nusu pepo. Yaani hiyo kitu ilikuwa inautatiza moyo wangu sana. So kupitia Tumaini then akafanya, yaani nikaona naenda kuacha hiyo kazi. Nikamwambia bosi vile kuko. So hadi Tumaini akaniambia, mpenzi wangu, nafurahia sana umeacha ile kazi, lakini naomba tafadhali usijerudia tena kwenye ile kazi ambayo ulikuwa ukifanya. So nikamwambia, nikaambia, nikafunga, nikatupa ile sim kadi na ile simu, then tukapanga kutoroka na Tumaini katika ile nchi, ili tuende tuishi katika nchi yetu ambayo alikuwa anatoka, ili tuende tuishi maisha ya kibinadamu na niepukane kuishi na kimaisha ya kijini. So nikamwambia Tumaini, nataka tuende ukaona wazazi wangu na haya mambo yote ambayo yaliyokuwa akitutokea, yaliyokuwa tukiyaishi, tukiyafanya, naomba tukayaache, tukafunge safari, tukaende na twende tukaishi pale ambapo wazazi wangu wako, tukaone. Alafu siku moja ningependa nitamani twende tukaone pia wazazi wako, ili nikatoe posa kwa kazi nzuri ambayo wameweza kukutunza. Mwanzo hauwezi chukua tu jembe kabla haujaomba mpini. Mwanzo jembe peke yake haiwezi lima, lazima utuike katikati mpini ndio uweze kulima shamba vizuri. So nikamwambia Tumaini, so hii kazi tushaachana nayo, then wache tukaabiri, tukafunge safari tukaende kwetu Siaya tukaone wazazi wetu. So tukaongea na Tumaini then wasikilizaji, hiyo ndio imekuwa historia yangu. I hope mmeshare na mimi.
Kwa hivyo ukimalizia hii maneno, mwisho wa siku hukutekeleza yale mambo ambayo ulikuwa utekeleza, kuna ambacho uliwahi tekeleza.
Yeah. Mwanzo nilichukia, kabisa Tumaini ndiye alifanya nikachukia kazi ya kafara.
Penzi lilikuja na likakubadilishia mawazo,
Penzi lilikuja, unajua penzi likiwa zito, yani linaweza fanya ukageuza mambo ambayo haukutarajia, ulikuwa una kusudi ufanye haya mambo, but penzi likakuja then likakusaidia ukaachana nao. Unajua that's why Mungu aliweza kuumba mwanaume na mwanamke. Then bila sisi wanaume huwa hatuwezi. Ni lazima mwanamke awe ili akusaidie kimawazo. Mwanzo mimi peke yangu ningekuwa saizi ningekuwa ni jini mkubwa sana, natekeleza kafara mingi na mwaga damu hadi ingetokea niweze kumwaga damu hadi pia pamoja wazazi wangu ningekuwa hadi saizi nishawaua, lakini Tumaini alitokea akanisaidia. So hii kisa la ila nilitamani. Mpenzi watazamaji, wache tusikuwe tunatamani haya mambo ya dunia. Mwanzo mimi kama singetamani maisha ya raha, singeweza kukumbana na haya matatizo.
maisha ya mzee.
Mwanzo niliweza kutamani majumba ya kifahari, niwe na gari, niwe na mali mingi. Unaona, nilikuwa nishajiingiza kwenye Illuminati kwa sababu ya tamaa. Tamaa kweli mbaya, tamaa mbele, mauti nyuma. Moyo wangu hadi wa leo nachukia sana, lakini huyu mwanadada alitokea akanisaidia sana, yaani hadi akafanya nikachukia kabisa kutamani hii vitu vya ulimwengu. Ni heri nilale kwenye godoro lile ambalo limechanika, nikijua kesho zamu yangu itafika na nitaweza kufanikiwa, kuliko nikimbilie lile jipya ambalo sijamwaga jasho langu. So unaona hilo ni jambo la kusikitiza sana.
Na kuna pesa yoyote uliwahi pata sasa kupitia kwa hii mradi yote?
Yeah, kuna pesa ambazo nilikuwa nimepatiwa. Tena tayari nilikuwa nimeshapatiwa gari, jumba kubwa nilikuwa nishakuwa niko nalo, nilikuwa naishi maisha ya starehe. Yani pesa nilikuwa nikitaka pesa, yani ndio zile pesa ziko tu pale. Lakini Tumaini ndiye alikuja akanibadilisha kimawazo kwa kuniambia mpenzi wangu Nasiri, yani jina ya Romeo nilikuwa nimeshapatiwa na wale Illuminati nikiwafanyia kazi, lakini mwanadada alipotokea kando ndiye aliweza kufanya nikabadilisha mawazo yangu. Nilipotoka huko nikaambia ule mkubwa wangu ule wa kule Illuminati, kazi mimi nishaiwacha, vitu vyako vyote nishaviacha, naomba uniache niweze kuishi kimaisha ya kibinadamu.
Na hakuna kitu kibaya kishai kutokea tangu uache?
Ehe, so kitu kibaya ambacho kilinitokea, tuseme ilikuwa ni vile niliachana nao, nilikuja nikagonjeka kwa muda kiasi, lakini huyu Mungu halali. Kuna pasta ambaye aliniombea, anaitwa Pastor Joshua. Yule pasta aliweza kuniombea, akanitoa ile mambo ambayo nilikuwa nimewekewa ya Kiilluminati hadi ikatoka kabisa. So kwa sasa hivi nimerudi, mimi niko binadamu wa kawaida, naishi maisha ya raha, naishi maisha kama ya binadamu wengine, najua kuna shida na kuna raha. So jambo tu ambalo ningependa kuwaambia wasikilizaji na watazamaji, kuwa wacha tusiwe watu wa kutamani. Mwanzo tamaa inaweza ikafanya ukafanya kitu cha ajabu sana katika maisha yako ambayo utakuja ukijichukia na kujilaumu. So naona nisingetamani haya majumba, magari, kuwa na mali, singeweza kupatikana katika ile shida na ambayo nimeweza kuwa ndani.
Kwa hivyo bado uko na bibi yako?
So tumaini bado tuko naye, tunafurahia maisha pamoja, lakini one day one time, nikipenda watazamaji mtakuja kumuona. Yeah, so bye bye.
Sawa, shukrani sana kwa kuongea. Sijui kama una jambo la mwisho la kusema.
So jambo tu la mwisho ambalo ningependa kusema ni kwa sisi binadamu, najua sisi tumeumbiwa na mioyo ya kutamani, kutamani kuwa na kitu. Mwanzo ukiona yule ana kile, wewe utatamani kuwe nacho, lakini kwa sababu hauna uwezo, wewe ridhika tu na ambacho ulicho nacho. Mwanzo zamu yako itafika, Mola atakusaidia kuliko ukimbilie tamaa. Wanasema tamaa mbele, hata kama Waswahili wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Mwanzo kama mimi singetamani haya mauti yangekuja nipata. Unaona mauti yalinipata kule nyuma. Mwanzo nilikuwa na tamaa mbele, then mauti yalinifuata. So penzi watazamaji, naomba tafadhali, sisi ni binadamu, tuna roho ya kutamani. So ili tuweze kukosa kutamani, wacha tusiwe na tamaa. Tamaa tuiweke kando, wacha tuende na mambo step by step. Mwanzo mtoto anapozaliwa huwa haamki tu na anaanza kutembea, lazima kuna steps huwa anazifuata. Ataanza kutambaa, ajishike kwa vitu, then mwisho atapata, unaona anaanza kutembea akichechema, akidondoka chini. Then hizo ndio steps ambazo ningependa tuzifuate katika maisha. Mwanzo mkono mtupu haulambwi. Yeah.
Shukrani sana na ubarikiwe.
Haya, amina.
Kweli mapenzi ni matamu because now it is love that saved the situation. Mapenzi yalikuja na yakamzingua na akakuwa tu mtu tofauti. All in all, my plea to young people, if you will also come across this video, situfanye tu vitu jeni. I know kutrust process pia imekuwa ngumu for our Gen Z brothers and hata millennials. Kukuwa patient ati pesa ikue 100, iendelee ikue 1,000, ikue hivyo ziongezeke tu polepole. We are not patient for that. Tunataka zile mingi kwa mara moja. But Mungu pia atubariki tuweze kupata hii pesa mingi ambayo tunatarajia, lakini kwa njia ambayo ni njia nzuri, si ile njia tu mbaya. So that has been his story. My take home today is that we trust the process. Tusiende kwa hizi chochoro, maana unaona mwisho wa siku hakuna mtu nimeleta kwa hii kipindi akasema alikuwa anajihusisha na mambo mbaya na hadi saa hii anajihusisha. Wengi wamekuja na majuto. That has been his story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.